Yes, mtazamaji wa Singida Plus, ni siku nyingine tena. Leo ni Alhamisi ya tarehe 28 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2023, saa 9, tuseme saa 10 kasoro kwa saa za Afrika Mashariki, saa 10 za jioni. Tuko hapa tena kwa ajili ya kuzungumza masuala ya kimichezo ambayo yanatokea, yametokea na yatakayotokea. Kubwa zaidi ni wiki hii, sasa weekend, kuanzia Jumamosi na Jumapili kutakuwa na michezo mbalimbali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Tunamzungumzia Yanga Afrika ambaye yeye atakuwa dhidi ya Al Merrikh ya Sudani, na kama nakumbuka matokeo ya kwanza, Yanga Afrika alipata mabao 2-0 huko Rwanda ambako Al Merrikh walikuwa wenyeji wa mchezo lakini wakapoteza. Sasa Yanga wako nyumbani. Yanga watakuwa pale Chamazi Azam Complex kwa ajili ya mchezo wa marudiano. Tunasema mkondo wa pili, kwa Kiingereza ni second leg, si ndio? Sasa kubwa zaidi sio mchezo wenyewe, kubwa zaidi ambalo tunaliangazia hivi leo ni kuhusiana na namna ambavyo wana appreciate, wanaamini sana kupitia lifestyle ya wachezaji wao, namna ambavyo wanajiweka. Mfano kulikuwa na Max Nzengeli Day ambao walichomekea, kuna Pacome Day nafikiri watakuja kupaka bleach, lakini siku ya kesho, amini siku ya Jumamosi by the way, itakuwa ni siku ya Aziz Ki. Sasa watu wanaenda na ufunguo alafu wanakunja bukta. Hao ni wananchi bana. Sasa niko na mwenzangu Amini Nyaungo Kiraka hapa, moja kati ya wachambuzi nguli kabisa kutokea Standard Radio, lakini pia amewahi kupita katika media nyingi kweli kweli na akafanya vizuri. Kubwa zaidi Amini Nyaungo hapa ni nini hasa umuhimu wa kujaribu kupita na namna ambavyo wachezaji wanavaa, namna ambavyo wachezaji wananyoa katika mishe hizi za michezo, nini ambacho kinaongezwa zaidi?
Yes, hii ni tunasema ni thamani. Afisa habari pamoja na kitengo chake kwa ujumla wanaongeza thamani ya wachezaji wao. Ni jambo kubwa sana, jambo zuri kwa kuweza kuona kwamba wanawabrandi vipi wachezaji wao. Unajua wakati mwingine ndio maana Yanga ukiangalia hata wachezaji wengi walioondoka wanakuwa wanaipenda timu hiyo kutokana na namna ambavyo wanaishi nao wale wachezaji. Aziz Ki ndio mara yake ya kwanza, lakini nilikuwa nasikia pia interview yake akizungumza kwamba amefurahishwa sana na jambo hilo na tukio ambalo limetokea. Umemzungumzia Max Nzengeli. Hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba inawezekana kumbrandi kiasi kile, lakini tumeona tukio lake lilivyofana na watu tumeona namna ambavyo lilivyochomekea, lilienda vizuri. Kwa hiyo hiyo ni cha kwanza, kitengo kile kinafanya vizuri kwa ajili ya kuwa brand, lakini pia sio kuwa brand tu, kuwasimika ndani ya mioyo yao kwamba upendo katika klabu hii, yani hata siku moja anapoondoka wanaenda katika vilabu vingine wanakuwa bado wanaikumbuka brand ya Yanga kwamba nilipita sehemu fulani, ule upendo ambao niliweza kuupata umekuwa mkubwa sana, na wanaweza kuikumbuka hiyo club. Na ndio maana pia kuna mchezaji mmoja anaitwa Baraza, John Baraza aliwahi kupita Yanga, ni Mkenya huyo. Mpaka ukimwambia ukimtajia Yanga hadi siku hii ya leo bado anaikumbuka klabu hiyo kwa kile ambacho wameweza kufanya. Kwa hiyo hiyo ni namba moja, wanaibrand, wanambrand mchezaji, lakini pia wanatengeneza mbegu kwa hao wachezaji wenyewe. Tayari picha zimeshaanza kutambaa katika mitandao ya kijamii, watu wametengeneza vijunga vyao.
Hivi hiyo itakuwa nzuri eh. Unajua inategemeana pia the way mtu alivyo.
Inategemeana. Unajua wengine viguu mimi na mguu sasa mguu upo.
Haitaleta violence. Mfano wewe sasa una ufunguo wako nini, alafu na kijunga paka huko, si ndo hapo tutaona mengi
Kuna wengine mguu yani. Lakini tutaona mengi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni jambo zuri, lakini pia jambo hili litaenda na litakuwa kubwa zaidi. Hiyo umesema juu ya Pacome, tumeona alianza kutesti mitambo na watu tulitarajia kwamba huenda baada ya Max angefuata Pacome, kwa sababu tumeona Ally Kamwe kuna baadhi ya video amepaka zile bleach. Tukajua kabisa kwamba huenda Pacome, lakini ikabadilishwa angani, hatimaye Azizi Stefano Ki. Ni jambo zuri, na mimi nasema tu kwamba kwa jambo hili kitengo cha habari cha Yanga Afrika tukipe maua yao mapema tu kabla ya mambo mengine yote, violence hazijaweza kutokea. Tuambie kwamba maua yenu pokeeni kwa hiki ambacho mnachokifanya kwa wachezaji wao.
Yes, huyo ni Amini Nyaungo akizungumza kuhusiana na namna ambavyo Yanga Afrika kupitia kitengo cha habari wanavyo wablandi wachezaji wao. Tofauti na kwa blandi Nyaungo, inawezekana ikaongeza chachu ya watu kwenda uwanjani.
Kabisa, yani inaongeza chachu ya kufika watu uwanjani. Kwanza moja, kila mmoja anatamani aonekane kile ambacho alichokifanya. Ukiachana na mitandao ya kijamii huko tayari wameshaanza kuweka hata mafunguo makubwa, lakini mtu anatamani kujiona katika ile channel ambayo inaonyesha mpira kwenye michezo tunaisema Azam TV. Akijiona mwenyewe amevaa kijunga chake, itaongeza watu wengi. Licha ya viingilio kidogo kuwa katika viwango vya juu, lakini naamini kama ameweza kwenda Rwanda, hawezi kushinda pale watu 10,000 kujaza uwanja wa Azam.
Mfano kama ni wewe sasa, ni siku ya Bakari Nondo Mwamnyeto, mtaendaje uwanjani?
Watu wengi wanajiuliza kwamba itakuwaje, lakini Bakari mara zote huwa hanaga violence. Yeye anachokifanya ni kuvaa tu kawaida. Huenda labda ingekuwa siku ya goalkeeper yule wa Yanga Djigui Diarra, mlegezo style. Sasa sijui kwamba atavaaje watu ama ikifika siku yake, maana tunasema tunataka tufike hiyo, sasa itakuwa wale masela wa Kinondoni waweze kuvaa namna hiyo ambavyo Djigui Diarra anavaa.
Mtazamaji wa Singida Plus, elewa neno Bakari Nondo Mwamnyeto. Wewe ishia hapo. Tuna kingine cha kumalizia?
Nafikiri ni hivyo tu, lakini tukiacha kuwapongeza hao afisa habari, lakini pia tuwapongeze uongozi mzima, kwa sababu unajua wazo hili linaanza huku chini, linapanda linapanda mpaka juu. Kwa hiyo hawezi kupitisha lile wazo bila ya uongozi wa juu kuweza kufahamu kinachoendelea kitu gani. Kwa hiyo pia na wao tuwapongeze kwa kile ambacho wanachokifanya. Lakini mwisho kabisa wote wawili wanafanya vizuri, kwa maana ya unapomzungumzia Yanga lazima kidogo uguse huku upande wa pili. Simba nao pia katika kitengo chao wanafanya vizuri kwa namna yao na kwa staili yao. Wote kwa pamoja wanafanya uzuri sana.
Yes, najua unajua kabisa kwamba Singida Plus ni moja ya kituo chako bora kabisa, unapata ambacho unakitafuta kuanzia masuala ya kimuziki, ya kisiasa, ya kidiplomasia, lakini pia masuala ya kimichezo. Kama ambavyo umetoka kutusikiliza, mimi ni Robert Onesmo, mwenzangu ni Amini Nyaungo. Sisi tuko hapa